Ko mbote na bino balandi ba émission na biso ya La Voix de Jérémie. Na wasalimu katika jina la Yesu. Pembeni yangu tuna wadada ambapo pia ni wadogo zangu, lakini wana mambo ambayo ya kusema, ambapo kama waimbaji wanapenda mtumikie Mungu, lakini tunasikia kwamba sema banaimbaka, lakini tunapenda tuwaulize kisa banaimbaka, baliimbaka kuanzia wapi, balifanya nini banze kuimba. Kuna wengine wanamwike wazazi yao beko nafanya usharati, wanasharatika, wengine ni walozi. Kwa nini wao walichagua njia nzuri ya kumtumikia Mungu? Watajipresente kwanza. Jambo dada, jina lako ni nani?
Jambo sana. Naitwa Elizabeth.
Okay. Dada.
Naitwa Aime, lakini napenda kuitwa Maria.
Okay. Dada yetu hapa anaita Elizabeth, mwingine hapa anaita Aime. Wote wanaonekana hapa Finland. Jambo lingine la pili, tuna maswali ya kumiliza. Kwa nini mlichagua kuimba? Kwa nini mlichagua kuimba? Kwa nini hamkuchagua kufanya hata usharati? Mko ba vijana, mko ba jeune, kwa nini mpende kufurahisha mwili?
Hapana, mimi sipendi na sijatokea kupenda.
Okay, wewe unasema je?
Kwa sababu Mungu ni mwema na ni mzuri, anazidi kutupigania, ndio maana inabidi tumwabudu kila siku.
Okay. Sasa mnasema mnaimba. Kuimba kwenu mlianza wapi? Bantu wanapenda bajue mlimba mkwaya kani, mlimbaka wapi?
Ya, mimi nimeimba kwenye kwaya Baraka, Afrika, Malawi.
Malawi?
Ndio.
Wewe ulimbia wapi?
Malawi?
Okay. Sasa kwa Baraka ambayo kwanza na Malawi, nani alianza naiongoza?
Mwalimu Jinet. Kwa juu kulikuwa kaka alikuwa anaitwa kaka Alex. Yeah.
Nani mwingine?
Busme. Na sasa hivi kuko nani? Nimesahau jina yake. Janet.
Okay. Ni pamoja naye. Okay. Banduku ambao mnasikiliza. Nasema kwa nini napresenti ndugu zao? Lakini ni badogo zangu, lakini walipenda wamtumikie Mungu, walipenda waimbe. Ndio kama tunawaleta mbele yenu ili mjue. Kuna mafamilia mengine wanaonekana na wanduku nyumbani, wanduku zao wanaimba, lakini hawapende waoneshe nyota ya wanduku zao. Ndio sababu nawaleta wanduku zangu ili mjue kwamba wana vipaji vya kuimba, wana vipaji vya kuimba, wanamwimbia Mungu zao kwa kweli na kwa haki. Na si na wachungaji wale ambao wanamtumikia Mungu. Ni mzuri sana kusapoti watoto kama hawa, kuwasapoti ili wasipotee njia. Ni kazi kwenu ili mbatafute, ili mbapatie mafundisho ya mzuri ambayo ibapatie avenir mzuri ya kufundisha wenzao vijana. Eske nafanya niulize swali lingine. Eske mmeshabatiziwa? Batiziwa?
Hapana, kwa sababu bado muda wa kubatiziwa na lakini tunapenda kumtumikia Mungu na muda wa kubatiziwa ukienea tutabatiziwa tu.
Kwa nini? Okay. Wewe umeshabatiziwa?
Bado. Kwa juu sasa kubatizwa bado haina, tumtumikie kwanza Mungu alafu kubatiziwa itafuata baadaye.
Okay. Ni mzuri sana kisi mnachukua amuzi yenu. Lakini kinapenda niambie, kisi mnapenda kuimba, msirudie nyuma hapana. Msirudie nyuma, muendelee mbele. Hapa deja monde mzima inanifuata, Amerika, Australia na Afrika pia na hapa Europe. Kuna wengine wako wananifuata, lakini tena bakimione moye mnapotea tena njia, mnaenda kufanya mambo mengine, mnapata wanaume wengine, mnafanya mambo ambayo yampendeze Mungu, sio mzuri pia. Esi una neno kani ambayo ya kuambia wale ambao wanatufuata kwa muda kama na huu? Neno kani ambao unapenda kusema ili watu wajue, neno kani ambao unapenda kuambia?
Neno nataka niwaambie, kama mtu ana kipaji cha kuimba, kama anataka kumtumikia Mungu, aombe sana na atembee kwenye mwendo wa Mungu. Yeah.
Asante sana. Wewe pia.
Mi kitu ambacho nataka kuambia, just tumtumikie Mungu kwa kizazi cha mwisho hiki kinakuya, na Mungu kitusaidie ambavyo gisi tutakuwa mbele, nadhani tutakuwa waimbaji wakubwa Na nchi ndani ya dunia na nchi nyingi. Alafu tumtumikie Mungu kwa roho moja na upendo, tusikue watu, tusifuate vitu vya dunia.
Okay. Ni mzuri sana gisi mnasema ma interview yenu, lakini tunapenda tusikie kidogo kama vipaji vyenu kama mnaimbaka kweli. Sio vile. Tumetoka nyimbo tu moja ambayo tusikie eski kweli mnaimbaka nyimbo tu ya mbaraka ile mnakumbuka tu ya mzuri, ile mnasema kama ni ndana kwa ya baraka, ile mnakumbuka tu ya mzuri mnaweza kutembea nayo hapa. Mko tayari?
So kila mtu aimbe nyimbo yake ama tuimbe sote.
Mnaweza kuimba mambo wote pamoja ili tusikie
Lakini kuimba vizuri kila mtu anaimba moja moja.
moja moja.
Yeah.
Okay, unaanza.
Sawa.
Unaanza.
Ndugu zangu nimekuja, naomba munisamee. Kwa njia ya wimbo naomba munisamee. Kwa njia ya wimbo naomba munisamee. Yesu yuwaja, jamani yuwaja. Tusije kosa mbingu kwa chinyongo mlicho nacho. Ndio hiyo.
Mikono sana, tutazungumza mikono, anaimba mzuri. Piga mikono mama. Courage mama, unaimba mzuri sana. Kipaji Mungu atakubariki sana. Pia dada unaweza kuimba tena tusikie.
Lakini sauti yangu hiyo.
Tunajua kama unauma mafua, unaweza kuimba tusikie.
Okay. Mosekanga pepo nazala Biblia na maboko esika nyonso nakokende pomo ya Nzambe na monoko na ngai yo. Basali ya Nzambe oyo basakoteya biso ntango nyonso oyebi te nini oyo Nzambe asalela bango bo basalelaka ye.
Courage sana. Maana wewe unamupiana Marie Misamu.
Hapana, hapana.
Kwa sababu tunaona hata kuvala kwako kisa umevala mankanyo mirefu, kwa sababu Marie Misamu anaweza kuvala paka hivi hivi unavala. Unamfana Marie Misamu kweli?
Lakini napenda nyimbo zake na alafu napenda mavazi yake kisa anavaa. Yeah.
Okay. Gisi kwa mwimbaji Marie Misamu ni kingi na kufurahisha kwake kwa Marie Misamu.
Kitu kingine inanifurahisha anaimba vizuri na akiimba nyimbo inabariki watu na mavazi yake ni mavazi ya heshima.
Sasa wewe kisi umeimba, unaimba nyimbo ya nani?
Naimba wimbo ya Anointed Samani,
Anekala wapi?
Tanzania.
Okay. Kwa Arnold Sama ni kini kile unachofurahia kwake? Ni kini kile kinakufurahisha kwake?
Cha kwanza kile kinanifurahishaga just anajua kuimba na pia Mungu amemchagua kwa kipindi ambacho wanadamu hawakutegemea. Just ana sauti pia nzuri ya kuimba, anaimba vizuri hata nyimbo, just hata mtu akisikia ambaye kumgonjwa anaweza kapona.
Okay. Bo, ni mzuri sana bandugu ambao mnatusikiliza kwa wakati. Kila mtu anapeleka interview yake, anasema kila ambacho kinatoka ndani ya roho zake. Tunaona wale ambao bandugu na Marie Misamu, ndugu yake Anonsi, banaimba nyimbo Anoinsi, samani sana kwa kusema jina mbaya Anoinsi. Mara ambapo alipo Mungu ambariki.
Anoint.
Oh. Anointi.
Anoint.
Oh la la. Esau mani. Okay. Wewe bwana, unajua sema manjina iko nguvu sana, unajua si Maswahili, Malingala mkinwa, ndio bwana ametukoroga sana. Lakini kingine tena tunataka tuseme kwa sababu tunasikia kwamba sema hapa Musa Sar kuna mkutano ambapo Baafrika wanafanya, banakusanyika wa Africain. Eske ni kweli wala ni biko aje?
Ya, ni kweli tunakusanyika tarehe 22.
Okay. Ni kweli tarehe 22 kisu wanasema Kiswahili ya Tanzania. Sasa nani Mswahili kama Lubumbashi utasema je?
Okay, Mswahili Lubumbashi Levende.
Okay, Levende. Ya mwezi wa ngapi?
Mwezi wa tano. Mwezi wa tano.
Mwezi wa tano, mwezi wa 4.
Ya, mwezi wa 4 huu.
Okay, bandugu wapendwa tusikiliza. Korshom. Korshom iko na mkutano kubwa, iko na mkutano kubwa ba Africain, uko Vasa, uko Helsinki, uko wapi? Tuna Korshom inaalika wa Africain pia wazungu wote, tukaribieni tumtukuze Mungu mara ambapo mulipo. Itafanyika pasikani? Kama unapajua unaweza kuadresse fasi ambapo mkutano itafanyika, unapajua?
Ya Musasar, ina, Musa Sar na yo Musa Sar.
Okay, Musa Sar. Musa Sar ni munene. Musa Sar ni munene. Fasi kani? Niklas Vegen.
Bandugu wale mnajua fasi ya Niklas Vegen, mnaweza mnafika pale pa Niklas Vegen, mtaona kanisa iko pale kubwa sana, mtaona kanisa iko pale kubwa ambapo ndio pale Africain Corsham. Africain Corsham ambapo imetayarisha mkutano mkubwa ya kukusanyika kumtukuza Mungu. Kuna Choral Asafa International. Asafa International itaimba pa Corsham. E Bwana, ndugu, baba, mama, kwa napenda kuona kisa Asafa inachezaka, tunakukaribisha kuja sana. Una neno kani ambapo ya kuambia wale ambao watabakia nyumbani juu ya mkutano ambaye itafanyika Levende? Una neno kani kuambia?
Mimi nawaambia tu wasikose, kwa juu ni iko vizuri, wasikose kabisa. Iko
Okay. Unasema neno kani ambapo itafurahisha bantu ili jo bakuye ku ile mkutano ya Levende mwezi wa 4 karibu kesho hapa. Unamwambia nini ili wapate kisa kuya?
Yaani mimi naweza kuambia yani wasikose, tumewaandalia vitu vizuri sana, vitu vya Mungu pia vinaburudisha. Yaani wakikosa tu yani wanakosa kila kitu, yani wanakosa baraka zao.
Okay. Tasema kwa Kikasai kidogo, wale ambapo wanapenda kusikia Kikasai basikie Kikasai kidogo tumtasemea kwa sababu nitasema Kikasai kidogo ambaye sijui mzuri lakini nimesahau kidogo. Tujitubikila bana betu bonso baji munemwemo baji mu Helsinki baji kwei mulevende nenu bonso tujinjishinga nenu nulwa tutumbisha Nzambi wa mulu tutwele tusakidila Nzambi babola mibwenda bwimpa buje mutulama kubangila konso kutinyi leleu bana betu lwaya ibonsu tutumbisha Nzambi lwaya ibonsu tusakidila Nzambi wa moi kibwa alunibikira ba papa ba mama bana ba jeune bansonga luma lwaya ibonsu tutumbisha Nzambi wa chendelele tutumbisha mkalenga Yesu wakafa babalubwe bani balubwanyi Nzambi alubenesha mujina la Yesu Kristo, amen. Tunasalimu na tunamshukuru sana cameraman Elijah, Mungu akubariki. Ijapokuwa cameraman hakuna kisa kumuona, Mungu amebariki sana na tunashukuru sana kwa kuonana mwewe pia. Najua hiyo interview ni ya kwanza, lakini tunasubiri Levende, tutaonana tena, tutakutanana kule ili tupate information, tuangalie kisi vinaendelea kule. Basi Mungu amebariki sana, mwende kwa amani na salama. Mna neno kana kumwambia bandugu zenu ya mwisho, wale ambao wanamijua, wale ambao hawamijue, una neno kana ambao kubambia ya mwisho?
Mimi nawaambia tu muikae salama, Mungu awalinde na usiku wa leo mlale salama.
Dada, unasema nini?
Mie nasema kwa sababu Mungu awazidishie nguvu na pia awazidishie ulinzi wake na pia kuwaonekanikia, awapiganie na adui zenu. Wadui walijua basi wanashangaa na songa mbele, ona sasa wanahema hey hey na bado.
Mzuri sana bila kusahau na salimu na hiyo siku kidogo ili watu baki burudani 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 ale sanga jawi.
Sijui ni nyimbo gani? Okay.
Inapotea.
Ndio.
Okay. Don't worry. Okay, nasalimu pia bila kusahau my friend, marafiki zangu wote ambao wananifuata kwa wakati, wale ambapo wanapenda kazi ya Jeremie, wale ambapo wanafuataka mahubiri yangu, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Acha Mungu amipatie masiku, Mungu amiongezee baraka ile ambayo mnahitaji katika jina la Yesu. Tunapenda tushike kanyimbo kamoja, kanyimbo kamoja, kanyimbo kamoja kale ambapo balikuwa badada Luiza banaimba, wanaimba. Tutasikia kidogo, cameraman tuetele nyimbo ile ambapo badada Luiza baliimba ndani ya kanisa wakiimba. Njoo hiyo uyache. Ilikuwa ni siku gani ambapo ilikuwa mkutano hii?
Christmas.
Christmas
Bonfete, ya Bonfete.
ya Bonfete.
Ilikuwa siku leve kukatika le 31 le 1 manake.
Okay. Manake ilikuwa ni mwisho ya mwaka wa 2016. Jokes walimba mzuri. Tusikie kidogo tu.
Bien-aimé banduku, mnasikia nyimbo gisi dada Luiza anaimba, ni kwaya kubwa ambayo kunaimba ndani ya kanisa ya Open Doors Vasa. Acha Mungu ambariki. Tutaonana siku nyingine ambayo inakuwa ya Mungu ambariki. Unapata nyimbo wewe unaweza kuimba.
Najimela Zambia badefye ozamboyo ozamboyo ozamboyo. Barikiwe.
Nimela Zambia badefye ozamboyo ozamboyo ozambo. Haleluya. Hasa.